So
Na huyu Akinyi, wakati napiga darubini kuna jina nafaa waoane na George kama hata hii mambo ingejulikana.
Wa?
Ulikuwa unafaa kuona na George na bado wamezaa na Mwangi.
Hiyo ndio ilikuwa target hapo mbele.
Oh.
Kama ingejulikana ungesikia tu imeenda imeenda na kila mtu anapotea, so wako na mali, manyumba, waende waende waishi.
Kwa hivyo huyo George anataka kuchukua mpaka anataka ashachukua hizo mali na bado anataka kuchukua mke wake.
Kitu ambacho ni chako, kila kitu ambacho kinakuita mama kitarudi.
Mm.
Hata kuna ingine hujui iko wapi, ndakwambia tu hii ni yako na hata utaamini ni yako.
Mm. Oh.
Sasa hiyo usijali.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama wamelala na yeye, hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto wako.
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
Hello hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, leo mkiniona hapa hivi niko na daktari, alafu pia tuko na Naomi hapa hivi. So Naomi alikuwa ameniambia Msafiri, kuna daktari naonangu na kuanga naye anafanya kazi mzuri sana, mtafute tuweze kuongea na yeye, alafu tuone venye tunaweza saidia, tuone venye tunaweza saidiana guys. So guys, alafu kuna kitu kingine pia nilikuwa nawaambia, unakumbuka baba ya Frank Mwangi, unajua ile siku hatukumsanitize, but sasa unajua Akinyi pia alisema anamjua yeye anakuanga na watu wengi, so mtu mwenye tulikuwa tunashuku kidogo tena na ni Akinyi, so ndio maana tulimsanitize. So mzee, unajua hata kama anacheat hiyo ni mambo yake kwenda huko, na kitu yenye sisi tunazingatia sana ni huyu apate vitu zake na waliconcile na mtoto wake, hiyo ndio kitu ya maana. Yeah. So uko aje Naomi?
Niko salama.
Uko salama?
Leo niko salama.
Haya basi poa. So daktari, mambo?
Yes, niko salama.
Mingi bana.
Leo nimepatikana hapa, lakini kitu ya maana ni kutendea wananchi kazi.
Sasa hiyo ni vizuri. Daktari, unajua mimi nilikwambianga kazi kama mahali mambo yaendi vizuri, si mimi nakutafuta tu.
Na pazuri yangu napatikana.
Unajua kazi yako pia naelewa ni mingi.
Huko unatembea huku, mara uko Uganda, mara uko Tanzania, mara uko Busia. Lazima watu wafuate haki yao.
Na najua pia kuna wale wengine wa outside the country unaowafanyia kazi pia.
Yeah, yes. Nahudumia wengi. Hata kuna wengine nahudumia na hata siwajui jina. Unasikia tu daktari, nimepata mafanikio na kazi inaendelea.
Haya basi poa. So daktari, kazi yako inakuanga mzuri sana. So Naomi, ulisema nitafute daktari, nimemtafuta na nataka saa muongee naye, si ndio? Haya.
Daktari, habari?
Habari ya mtoto yangu.
Mzuri sana. Nimefurahi kukumeet siku ya leo. Nilikuwa nimeambia Msafiri nataka kukuona kwa sababu vile mambo inaenda sifurahi. I'm a bit confused, nahitaji clarity on everything kwa sababu vile nilikuwa nimeenda out of the country, nikaenda US, nilienda kutafuta. Si ati nilienda starehe. Na pale si ati nilikuwa tu nimeenda kukaa ndio nichukue pesa, hapana, ni kutafuta usiku na mchana.
Lazima utoe jasho.
Na vile nimerudi, unaona mambo yanaenda vile ambavyo sielewi, mara nikakuwa connected na my son ambapo sasa hivi nimeshajua ni my son. Nimefanya jambo ambalo si nzuri, nikalala na yeye ameona uchi wake, uchi wangu kama mamake, na pia mimi nimeona uchi wake kama mtoto wangu, na hiyo si mzuri hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na vile ambavyo saizi mambo yamefika, last time tulipo meet, kuna mambo ambayo hayakunifurahisha kwa sababu nilikuja kujua ame move on. Mwangi alipata mke mwingine na mali yangu saizi hata sielewi iko upande gani.
Mali imemea miguu.
Iko huku, kuna mabishano, kuna kuvutana, kuna ile sirudishi. Sasa mimi nashindwa nilienda kuwatafutia ama nilienda kujitafutia.
Okay. So mi nimeshukuru sana. Na unajua wanasemanga ukifanya kosa kama hujui, hiyo sio kosa, lakini ukirudia kosa ndio kosa.
Yeah.
Na kitu ambacho pia nimesikia ukisema ni mambo, umesema mali imemea miguu iko huku iko huko. Na unajua hata ukiuliza mtoto wangu hapa mi nasimamia haki. Na chochote hata kama shilingi 5 ambayo si yako haifai mtu akule. Jasho hata kama ni ya shilingi 5.
Mtu akichukua nafaa achukue na haki, si ati achukue kiunguvu ama achukue na style ingine ambayo haieleweki. Hiyo si vizuri. So uko umesema uko unataka hizo mali zirudi.
Naweza taka hivyo kwa sababu
Ambayo ulikuwa umeenda ukatoa jasho huko, ulikuwa unataka zirudi.
Msafiri aliniambia na pia kuna watu ambao wameniambia unafanya kazi nzuri sana. Na niko na testimonies za zile mambo ambazo unafanya. So mi najua ukiangalia, ukiweka macho yako pale kwa undani utaniambia.
Kabla hatujaenda mbali nimeona moyo wako unahuzunika sana kwa kile kitendo ambacho ulifanyiwa ya wewe na mtoto wako.
Sana.
So mara ya kwanza nataka kuambia, naomba tu utulie, kwa sababu ulifanya ukijua kweli mtoto wako. Ulifanya ukijua?
Hapana, sikuwa najua.
Ukufanya ukijua, si ndio? Hiyo ni kazi ya wengine, kazi ya ibilisi, kazi ya watu ambaye hawakutaki mazuri. Kwa sababu walikuwa wanataka hata ukifanya hivyo hata labda hata uchanganyikiwe na utoroke kabisa. Hii ndio ilikuwa hata kati ya deal. Ukijua hivyo hata useme wache iishe hivyo, hata urudi huko na uende upotelee huko, hata ukae huko milele. Lakini nashukuru kwa sababu ulijikusanya pamoja na ukasema hii ilitendeka, wache tuweke kando, ushughulikie jasho yako, si ndio? Hiyo nakuwekea tick mtoto yangu.
Asante.
Hapo uko sawa. So hiyo mambo ilitendeka, lakini kama umesema tufuate mahali kitu ya kwanza nataka tutakutana mpaka na mtoto, tujaribu tusuluhishe hii mambo, mimi na wewe na mtoto.
Okay.
Mtoto akubali ilitendeka, lakini bila kujua. Wewe pia moyo wako irudi kwa nafasi. Unajua sasa moyo irudi kwa haiko kwa nafasi. Hata sasa anaweza chukua decisions ambazo hata yeye mwenyewe hawezi elewa, kwa sababu akili yake haijasettle vizuri. Sasa mimi nataka nifanye kazi na mtu ambaye akili iko sawa. Nataka kuna mambo kidogo tutafix hapo, mtoto akubali. Ni kufanyia kazi kidogo pia mambo akili rudi sawa, yani rudi zero. Kisha rudi zero, sasa hiyo mali itarudi bila neno. Huyu mtoto ako na testimony huyu. Hiyo mimi naendanga tu step by step.
Mimi najua. Ni step by step, hakuna haraka.
Step by step, hizo magari, kila kitu ambacho ni chako, kila kitu ambacho kinakuita mama kitarudi. Hata kuna ingine hujui iko wapi, nitakwambia tu hii ni yako na hata utaamini ni yako.
Oh.
Sasa hiyo usijali. So na kuna watu ambao wamekuwa wakikushughulikia, na kuna huyu ni ndugu ya aliyekuwa mzee wako, anaitwa nani? George.
George, yeah.
George.
Yes. Yeye ndiye amekuwa akikuchimba sana na yeye ndiye amekuwa akishughulikia mambo yote, kwa sababu hata ndio akuelezea akwambie kwamba huyu ndio mtoto wako, alikuwa anataka mambo yako yasambaratike kabisa.
We? Kwa hivyo George alikuwa anajua hii mambo yote.
Yeye ndiye amekuwa akikuchimba, yeye ndiye amekuwa akishughulika, amekuwa yeye ndio wanatanga master plan.
Yeye ndio master plan wa hii kitu yote.
Yeye ndio master plan wa kila kitu. Hata nimeona mzee wako pia si mtu mbaya sana, tukiunda vizuri, tukitengeneza. Kwa sababu hata mke mwenye ako naye huyo pia simuoni si mtu mwenye anaweza enda mbali. Unajua kilicho chako ni chako. Kama Mungu ataweka mkono huyo mzee simuoni kama ni mzee mbaya sana, lakini tutajua baadaye. Lakini kitu ya kwanza kwanza ningeomba tusuluhishe, niongee na mtu ambaye akili yake iko sawa. Huyu mama vile unamuona hivi hajasettle mtoto yangu. Hata kama mnaongea unaona anaongea maneno moja hapa, anaongea neno moja huko.
Hajasettle kabisa.
Hana ile flow kwa sababu akili yake haijasettle. Lakini mimi kitu ya kwanza ni kwamba nitakusaidia, tutaenda step by step. Mali yoyote ambayo iko, hata kama ingine iko wapi, hata kama ilikuliwa, mtoto yangu itarudi. Sawa sawa, as long as inakuita mama, kwa sababu ni jasho lako. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo utanisaidia uhusiano wangu na mtoto wangu urudi sawa.
Kwanza ndio nataka mtoto kwanza akikusupport, mtoto yangu akuwe nyuma yako, mshikane hiyo nguvu, mtaenda mbali. Mtaenda mbali.
Na sasa vitu zangu zitaweza kurudi bila fujo na vita nyingi, kwa sababu tukianza kuingiza polisi na kesi itakuwa refu sana.
Yangu hapo mimi sifanyangi kazi na polisi.
Huyu kazi yake inakuanga tu.
Mimi mmoja tu, mmoja. Mmoja tu hivi.
Kwa hivyo ukiangalia vitu zangu zitarudi bila hiyo fujo yote.
Na vitu nimeona ziko, na hata kama kuna zenye zimetolewa, zitaenda zitafutwe zilete. Sawa sawa.
Sasa huyu George kama yeye ndiye mastermind wa hii mambo yote, na huyu Akinyi alikuwa anajua?
Kitu Unajua Akinyi si ndiye alichukua mzee wako. Akinyi ndio nimekwambia pia ni mwanamke ambaye hayuko straightforward. Ni mwanamke ambaye pia wakati tutaanza kazi atakuwa kati ya wale ambao anaenda kudiscipline.
Kwa sababu kuna mambo pia yeye alikuwa amepanga hizi ikienda hivi akuja nyakue hii mali.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa Akinyi pia yeye naomba tu ukuwe mpole. Usiende nitamfanyia,
Mm.
Mm.
usikuwe na wasiwasi, niko na wewe hapa. Si niko na wewe mtoto yangu, usiende mahali.
Yeah.
Tuko na wewe na tunasema tunaenda step by step mpaka kila kitu kitarudi.
Mm. Mm.
Akinyi yako katika kwa wanawake ambayo nimewaambia hawako straightforward na kila kitu nitamwanika.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini chochote cha nilikuwa nataka ni kabla nianze, nilikuwa nataka nianze kama uko sawa, kama wewe na mtoto uhusiano uko sawa. Alafu sasa baada ya hapo sasa nikiona kila kitu iko sawa, sasa tunaweza anza kuleta hiyo mali step by step.
Mm. Mm.
Kuna magari, kuna mashamba, kuna paka pesa kwa bank ziko hazijatumika bado.
We.
Hizo zote zitarudi. Kwa sababu unajua mimi nasimamia haki, ni jasho yake, sawa sawa.
Mm. Mm.
Alafu najua hii mambo ya kuconnect mpaka ulale na mtoto ndio ni makosa.
Mm. Mm.
Na hata tukiingia kwa Bible mtoto yangu, kuna watu walifanya makosa na wakasamehewa.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kuna watu si ukiingia kwa Bible anaitwa David alilala na mke wa mtu.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini alisamehewa ama kusamehewa?
Alisema.
Alisamehewa.
Alisamehewa, na ni dhambi ambayo ni kubwa.
Mm.
Sasa kwa katika hii dunia hakuna dhambi ambayo haiwezi samehewa, especially kama umefanya bila kujua.
Mm.
Mm.
Ndio.
Naona daktari wewe ni unajua Bible vizuri sana. Unajua unaendanga church na naona unaielewa sana.
Mimi hii ni kazi, hii ni kipawa ya Mungu.
Eh.
Na kila kitu ambacho nafanya inaenda sambamba na Biblia.
Mm. Mm.
Mimi hata ukiniletea hapa kuna mapasta tuko hapa nao, tuende maswali moja kwa moja watatoroka.
Mm. Mm. Mm.
Watatoroka. Ni vile sasa mimi ni talanta ambaye nafanya kazi extra.
Eh. Mm.
Inafanya kazi yenye mimi nafanya kuna pastor hawezi fanya.
Mm. Oh.
Lakini kitu ya maana bora ni mtu apate haki. Sawa sawa.
Mm. Hiyo ndio kitu ya maana.
Kitu ya maana ni mtu apate haki.
Mm. Haya, so daktari, kuna hii kitu yenye watu wengine wanasema huyu alitoka Amerika, yeye hakuwa anajua mtoto wake, sijui hiyo miaka yote alikuwa ameacha mtoto wapi, unaelewa? So nataka at least hebu uweke daktari tu vizuri. Aweze kuelewa.
Unajua daktari, nilipokupatana na Mwangi tulikuwa wachanga wote.
Ndio.
Hatukuwa ati na miaka ambayo saizi tuko nayo. Nilimaliza shule, tukaanza urafiki, sikuwa najua watu wao, unaona. Na tukaanza urafiki. Na kwa hayo, kwa hiyo kukua urafiki, tukuwa ati tumeoana ile we are officially married.
Mm.
So we got a son, tulipopata mtoto, mimi nikawin green card.
Mm.
Na hiyo ndio ilinipeleka out of the country. Na nilikuwa nimeenda kutafuta.
But sasa venye ulifika huko mlielewana na mzee wako?
Unaona? Vile nilifika huko, tulikuwa tume agree nitakuwa nasaidia, si ndio? Lakini mwezi wa kwanza singeweza kwa sababu sijasettle hata. Mwezi wa pili ndio nilikuwa nianze kumtumia at least kitu kidogo nikitafuta zaidi, lakini akaniblock.
Mm.
Sasa singeweza, sina access ya kuongea na mtoto wangu. Huyu ni mtoto sijamuona over I don't know how many years, miaka nyingi, na unajua sura zinabadilika vile ambavyo umezaa mtoto, akifika hata mwaka moja tayari hata ukiangalia kwenye picha unaona kuna tofauti ya sura.
Mm. Mm.
Sasa unaona waliniweka kwa mtego mkubwa sana, ambapo hata wakati nilikuja kumeet singejua ni mtoto wangu. Mimi nilimpenda ile mapenzi, sikujua ni mapenzi ya nini, ya mama na mtoto. Mimi nilifikiri ni mapenzi ya wale wapenzi tu, watu ambao wajuani.
Mm.
Unajua mtoto wangu kuna msemo lakini nitairudisha kwa Kiswahili sasa unaweza mwenye ataelewa aiweke kwa kabila yake ataelewa naongea nini.
Mm. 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 Mm.
Wanasemanga unalaumu kuku ukalaumu na mwewe.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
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 Unalaumu kuku unalaumu na mwewe.
Mhm. Mm.
Yaani kila mtu, kumaanisha kila mtu ako na makosa mahali.
Eh.
Mm.
Sasa mzee wako ako na makosa,
Mm.
Mwangi na pia wewe
Mm.
Mm.
kwa namna moja au nyingine pia uko na makosa, si ndio?
Mm.
Makosa aje daktari, sikuelewi kwa sababu mimi sikuwa najua ni mtoto wangu.
Kwa sababu
Mm.
nasema hivyo ni kwamba huwezi patana na mtu online mkaanza mahusiano na bila kumjua kiundani, na hata pia wewe ulifanya makosa huku haukujaribu hata kujua baba yake ni nani, nyumbani ni wapi, sawa sawa.
Mm.
Mm.
Lakini chini anasema ni kwamba kila mtu ana makosa na
Mm.
Mm.
kila mtu anaweza rekebisha, sawa sawa.
Mm.
Lakini mwenye aliye makosa sana ni Mwangi, kwa sababu yeye ndiye alificha.
Mm.
Kama angekuficha haingetokea hivi, si ndio?
Eh, mm.
Yeye ndiye ana makosa zaidi, na yeye makosa ndio maana niko hapa nataka turekebishe.
Mm. Oh.
Sawa sawa mtoto wangu.
Yeah.
Utanisaidia sana daktari.
Kwa sababu hatuwezi laumiana milele, maisha lazima iendelee.
Eh, ni kweli. Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Mm.
Maisha lazima iendelee. Na Kama mwanaume tu yeyote, wakati ulienda ana hisia na hakutaka labda au kuonyesha kwamba kuna mwanamke mwingine, ndio maana akaanza kuficha vitu kama hizo.
Mm.
Mm.
Sawa sawa. Sasa yeye ana makosa na pia wewe kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu hukufanya utafiti ni nani unaenda kulala na yeye ama ni nani umeamua kama ni boyfriend,
Mm.
Mm.
pia una makosa, si ndio? Lakini hiyo makosa ndio tumekuja kufanya nini?
Mm.
Kusuluhisha.
Mm.
Na hiyo makosa ndio nataka tusuluhishe kwanza, kila mtu akue settle.
Mm.
Mm.
Then kuanzia hapo ndo tufanye nini? Tuanze kutafuta mali moja baada ya nyingine.
Oh, okay.
Sawa sawa. Mimi hakuna mahali naenda mtoto yangu.
Mm.
Najua daktari nakuaminia.
Hakuna mahali nimeenda. Nikianzishanga kesi
Mm.
Mm.
lazima nimalize ndio niondoke.
Mm.
Sawa sawa. Mimi niko hapa.
Haya.
Kila mtu ambaye atahitajika mimi nitaita hapa.
Mm.
Tutafanya jambo moja baada ya nyingine.
Mm.
Kwa sababu mtu wa kwanza mwenye nataka hapa ni mtoto kwanza tu solve.
Okay.
Mm, wakuwe sawa.
Kama una namba yake pigia yeye.
Sawa.
Kuja hapa tuongee moja mbili, mambo ikuwe sawa sawa.
Sawa.
Hatutalaumiana milele.
Ni ukweli.
Makosa hutendeka.
Makosa hutendeka na ndio ilikuwa nataka.
Mimi ni mzee, mimi kuna makosa pia nimefanya moja mbili,
Mm.
Mm.
lakini tunaenda tunakaa chini tunarekebishana na maisha inaendelea.
Mm. Hiyo ni ukweli daktari.
Sawa sawa.
Unajua niliuliza hivyo juu unajua pia ndio wengine waelewe. Unajua kuna watu wengine hawako wanaelewa venye huyu alifika mpaka akalala na mtoto wake.
Mm.
But sasa
Ni George, yani Mwangi ndiye alimficha, na kama angemficha angekuwa akiona hiyo sura ange identify ni
Mm.
Mm.
mtoto wake.
Mm.
Lakini pia ulifanya makosa, haukufuatilia sana. Unajua mimi hata kama ni rafiki yangu, mtoto yangu, hata ufanye makosa mimi siwezi kukuficha na kuambia ukweli.
Mm.
Sasa pia namwambia ukweli. Sawa sawa.
Mm.
Mm.
Kuna makosa ulifanya hapo, lakini hiyo makosa ndio nafanya nini?
Eh. Mm.
Nataka turekebishe.
Mm.
Sawa.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa.
Mimi na mimi silalingi upande mmoja.
Mm.
Mm.
Juu ukiangalia umesikia venye daktari amekuambia, yeye angaliangi pande moja, alafu pia ukiangalia kama Frank, unaona alifukuzwa huko kwa hiyo nyumba, so Akinyi pia si mtu mwenye ako straightforward, so ndio maana daktari amesema atakushughulikia juu wao kuna venye tu wako nini na George nini na ndio yeye ndiye alifanya hizo vitu.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Okay.
Hiyo familia yote akili yao haiko straight.
Mm.
Mm.
Kila mtu kuna vile anajitakia.
Mm.
Mm.
Na unajua hiyo mawazo ya kujitakia
Mm.
Mm.
ndio mabaya, na hiyo ndio ilifunga Yesu, hiyo ndio ilisaliti Yesu kwa sababu alikuwa anajitakia.
Mm.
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 Hiyo roho ni mbaya kabisa.
Mm.
Na ukiona mtu mwenye ana roho kama hiyo, unafaa unachunga, unakaa mbali sana na yeye, kwa sababu
Mm.
Mm.
huwezi jua next step ni nini.
Mm.
Mm.
Unajua tulikuwa tunaona Akinyi ni mtu mzuri, hana mambo mingi mpaka ile time nilimsanitize. Unajua mzae yeye Akinyi alituambia ati yeye anaweza kuwa na wanawake wengi, so yeye ni kusaidiwa tu, anafaa kusaidiwa.
Mm. Mm.
Unaona, so Akinyi ndio tulikuwa tunashuku, ndio maana tulimsanitize ukapata pia na Uncle George. Unaona sasa hatungejua.
Eh. Eh.
Unaona? Yeah, so
Na huyu Akinyi, wakati napiga darubini kuna jina nafaa waoane na George kama hata hii mambo ingejulikana.
Mm.
Wa?
Ulikuwa unafaa kuona na George na bado wamezaa na Mwangi.
Hiyo ndio ilikuwa target hapo mbele.
Eh.
Oh.
Kama ingejulikana ungesikia tu imeenda imeenda na kila mtu anapotea, so wako na mali, manyumba, waende waende waishi.
Mm.
Kwa hivyo huyo George anataka kuchukua mpaka anataka ashachukua hizo mali na bado anataka kuchukua mke wake.
So ni kama document zingine Akinyi wanapanga na yeye deal.
Document. Hiyo ni watu wawili ambao ni hatari sana, ndio maana nimewaambia kwanza. Unajua sasa nikileta mambo kama hii
Mm.
Mm.
na huyo akili yake haijakuwa sawa, hata unajua yeye anaweza changanyikiwa.
Mm.
Mm.
Ndio maana nilikuwa nataka nimalize moja. Sasa hata vitu kama hii nikianza kumuelezea, nimwambie hii na hii inaendelea hivi, anaweza kuwa na roho ya kuvumilia
Mm. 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 Oh.
Mm.
na kuelewa pia chenye kinaendelea.
Okay.
Ah.
Ndio maana sijataka kupulipua kila kitu saa hii, kwa sababu nikiamua sasa kusema kila kitu hata huyu anaweza faint hapa, na sasa unaona nitakuwa nimefanya makosa.
Mm.
Mm.
Ni ukweli daktari eh.
Badala ya kusuluhisha tena tuanze kukimbia hospitali, si ambaye si vizuri.
Mm. Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Haya basi poa. So umesema kwanza unataka kijana at least uongee na
Kwa nataka kijana akuje nimuongeleshe hapa. Nimpe tu direction, alafu baada ya kila kitu ikuwe sawa.
Mm.
Mimi hata mtu kama ametoroka hakuna mahali ataenda. Huyu kijana ananijua.
Eh.
Sasa tusikuwe na haraka, mahali huko wewe tulia.
Eh. Mm.
Mm.
Hata kama ulikuwa umepanga kurudi ng'ambo,
Mm.
Mm.
ni postpone kwanza.
Mm.
Sawa sawa, kila
Mm.
Mm.
kitu ikuwe hapa.
Mm.
Kila kitu ikuwa settle, wewe unaweza rudi.
Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Haya. Haya, so nitafute kijana kwanza.
Tafuta kijana, mambo ikuwe sawa sawa.
Mm. Ah. So guys, umesikia venye daktari amesema manze, na amesema atashughulikia Naomi nini kila kitu mpaka ikuwe sawa. So hakuna mtu afanyange makosa manze, na makosa ikifanyika ishafanyika. So lazima sasa tutafute njia ya kusolve hiyo makosa isirudiwe tena manze.